Ni kwamba hili ni shauri lililofunguliwa na Baraza la Wadhamini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, na katika shauri hili ni maombi. Katika maombi haya wanaomba uamuzi wa msajili wa vyama wa wafungia wazuia viongozi wa Chadema na vilevile kusimamisha ruzuku kwa Chadema, kwamba amri ile iondolewe kwa sababu haikutolewa kihalali, kinyume cha haki za msingi. Na sasa hapa katika shauri la namna hiyo ambayo kimahakama wanaita judicial review, katika shauri la namna hiyo linakuwa katika hatua mbili. Hatua ya kwanza ni kuomba kibali cha mahakama ili uweze kusikilizwa katika maombi ya namna hiyo ambayo mara nyingi yanakuwa ni maombi ya kuzuia maamuzi mabovu ya maofisa wa umma. Sasa kama katika hatua kunakuwa katika hatua mbili. Hatua ya kwanza ni kuomba kibali na hatua ya pili ni kusikiliza hayo maombi yenyewe. Sasa tumekuja hapa, ilikuwa ni katika hatua ya kwanza ya kuomba kibali, na katika hii hatua ya kwanza basi tumefika pale na tumeeleza ni kwa nini hicho kibali kitolewe, na tumesikilizwa na serikali nao jamhuri wamepata nafasi ya kusikilizwa, na sasa tutasubiri tarehe 28 kwa maamuzi ya mahakama.
Kwa kifupi, tunasubiri tarehe 28 Agosti saa 8 mchana ndio uamuzi utasomwa kuhusu mawasilisho na hoja ambazo tumezitoa leo mbele ya Mheshimiwa Jaji.
Hapo mmekuwa mmefuatilia masuala mbalimbali yanayohusu chama chetu. Leo tarehe 20 tulikuwepo katika mahakama kuu yetu ya hapa mkoa wa Manyara. Leo ikiwa ni mwendelezo wa shauri ambalo awali liliitwa katika mahakama kuu hapa, na tunawashukuru sana mawakili wetu, wakili msomi senior mzee Pale Mpoki pamoja na wakili msomi senior mzee Nyaronya Kichere ambao wamekuwa wanawakilisha chama chetu, shauri ambalo bodi ya wadhamini limefungua. Na msingi wa shauri hili kama ambavyo mawakili wamezungumza, tumeleta maombi ya kuomba kibali ili shauri letu la msingi liweze kusikilizwa. Na katika msingi wa shauri hili kwa ujumla wake, sisi kama chama tunapinga maelekezo kutoka kwenye barua ya msajili ambayo kimsingi alikataa kutambua uongozi wa chama kwa maana ya katibu mkuu, manaibu wakatibu wakuu bara na Zanzibar, wajumbe wa kamati kuu waliochaguliwa kwa kupitishwa na baraza kuu tarehe 22 Januari. Na katika maelekezo ya barua yake msajili alizuia pia ruzuku ya chama. Sasa kwenye application hii sisi tumeleta maombi ya kupata kibali ili wakati jambo letu la msingi linasikilizwa basi maelekezo haya yasitekelezwe, ili chama kiweze kuendelea na kufanya shughuli zake na viongozi waendelee kufanya shughuli zake. Kwa hivyo kama ambavyo imesikilizwa leo na pande zote, jaji ameelekeza tarehe 28 saa 8 mchana ndipo ataweza kutoa uamuzi wa yale ambayo yamewasilishwa. Kwa hiyo ni waalike wanachama wote wa Tanzania wote ambao wanapenda haki na wapo tayari kusimama kuhesabiwa na kusimama na sisi upande wa haki, basi wajitokeze, na viongozi tutakuwepo Siku hiyo wakati uamuzi huo unasomwa.